والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا Muhammad وعلى آله وأصحابه الكرام أجمعين. أما بعد، اللهم ربنا إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. Tukiwa tunaendelea na darsa yetu baada salati al-fajr, darsun fil adhkari wal adab, darasa hii katika mambo ya adhkari na adabu za Kiislamu kupitia kitabu hiki cha Dr. Abdul Muhsin Ibn Muhammad Al-Qasim hafidhahu Allah Ta'ala. Katika darasa zilizotangulia tayari tumeusoma mukaddima, utangulizi uliowekwa na muallif hafidhahu Allah Ta'ala kwenye kitabu hiki. Kadhalik tukasoma sehemu ya pili ya al-fadail, mambo ya fadhila, tukazungumza fadhila mbalimbali kama vile fadlu talab al-ilm, fadhila za kutafuta ilmu ya dini. Akazungumzia fadlu taallum al-Quran, fadhila za kusoma Quran na kujifunza Quran. Kadhalika akazungumzia fadlu majalisi dhikri, fadhila za vikao vya dhikr. Na leo insha Allah taala tutaingia moja kwa moja katika sehemu ya kwanza ya adhkar, qismul adhkar. Qismul adhkar, sehemu ya adhkar. Na ameanza na at-taharatu, ameanza na upande wa tahara. Na mnafahamu nyinyi kupitia darsa zetu za fiqhi kwamba at-tahara shartun li sihhati salah, kwamba tahara ni sharti la kusihi sala. Sasa hii tahara ina milango yake ambayo inaambatana na mlango wa tahara, kama milango ya kusoma almiyah, kuyasoma maji na sampuli zake, almau tahur walmau najis, maji tahara na maji ambayo ni najis. Bali katika haya maji tahara tunasoma pia at-tahuru linafsihi au almutahhiru lighairihi. Ni mamoja hayo maji tahara ni yale tahara kwenye nafsi yake yenyewe tu ni tahara na hayana uwezo wa kumtaharisha mwingine, au ni yale ambayo ni tahara kwenye nafsi yake na yana uwezo wa kumtaharisha mwingine. Panasomwa hapo adabu qada'i alhaja, adabu za ukidhi haja. Panasoma masala ya siwak, mambo ya miswaki, mpaka kufikia masala ya alghasl min aljanaba walhaid walnifas, namna ya kuoga majosho kama vile janaba, hedhi, nifasi, mpaka kufikia alwudhu, ahkamu za udhu, furudhu alwudhu, sunan alwudhu, shurutu alwudhu ila akhirih. Sasa katika sehemu katika somo la tahara ni kujifunza adhkar, al-adhkaru allati tusayiru at-tahara, ni kujifunza zile adhkari ambazo zinaambatana na jambo hili la tahara. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amefafanua Uislamu na hakuna kitu amekiacha katika yale ambayo Yana maslahi na Waislamu. Sasa Shekhe anasema at-taharatu, sehemu ya kwanza anasema dukhulu al-khalai, dukhulu al-khalai, mmeiona hiyo eh? Naam, kuingia chooni. Al-khalau asili yake huwa al-makanu al-mukhassasu liqada'i al-haja. Al-khalau ni mahala palipohusishwa kwa ajili ya kukidhi haja. Kuna al-khalau wal-fadau, na al-khalau ni sehemu ya kujistiri, ni mahali penye maficho, mtu akiingia hapo anastirika, wengine hawamuoni, au wanaweza wakamuona lakini hawezi kuiona tupu yake, kama vile vyoo vya kizamani katika miji huku, passport size, unaoga kama unapigwa picha, pengine kichwa na sehemu ya kifua watu wanaiona huku. Almuhimu ni sehemu ambayo mtu anaweza akajificha kukidhi haja, inaitwa alkhala, almakanu almukhassasu liqada'i alhaja. Lakini pia huko zamani watu walikuwa kukidhi haja katika alfadha, katika maeneo ya wazi, kwenye majangwa na kwenye mapori. Na sehemu zote mbili hizi alkhalau walfadau zina ahkamu zake. Sasa dua hii kama wanavyoelekeza ahlul ilm ni mukhassas, imehusishwa na alkhala, mahala ambapo pametengwa rasmi kwa ajili ya kukidhi haja. Kuna swali linaulizwa na wanawachuoni, je, kwa yule ambaye anakwenda kukidhi haja fil fadha, majangwani huko, au kaingia porini, si mahala maalum ambapo watu hukidhi haja, labda anasafiri, gari ikasimama kwa ajili ya kuchimba dawa, watu wakaingia machakani, mnapoingia kwenye vichaka huko pia msome dua hizi za kuingia khala. Wengi katika wanawachuoni wanasema la, kwa sababu kule si mahala maalumu pa kukidhi haja. Dua hizi zimehusishwa mahala maalumu pa kukidhi haja, kwa sababu hatari inayohofiwa inapatikana sana zile sehemu ambazo zimetengwa kukidhi haja. Wazi? Na wengine wanasema min babi listihbab, katika mlango wa kupendeza hakuna ubaya maadamu mtu anakusudia ninakwenda kukidhi haja, kama ninakwenda kulifanya jambo chafu, ninakwenda kuutoa uchafu, basi azungumze maneno haya, itafaa, min babi alistihbab faqat. Wa in taraka fala shay'a alayhi. Dukhulu alkhala'i, kuingia khala. Kisha kaleta hadithi chini yake, kana an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam idha dakhala al-khalaa qala allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Hadithun muttafaqun alayhi. Hadithi hii wameafikiana juu ya lafdhi lake al-Imam al-Bukhari wa Muslim, na hii ni hadithi ya Abu Hamza Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu, ni hadithi ya Anas. Kana an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, idha dakhala al-khalaa, pindi anapoingia mahala pa kukidhi haja. Idha dakhala al-khalaa, Waswahili wanasema chooni, pindi anapoingia mahala pa kukidhi haja, qal, anasema Allahumma, ewe Allah. Hadha tarkibu, huu mjengo huu kusema Allahumma, asili yake ni ya Allah, ewe Allah, inni a'udhu bika. Wanasema ukisema ya Allah Ya hapo ilipo sio harfu nida, sio herufi ya kuitia, wala sio adatu nida, inaitwa adatu dua, au wanasema ya lidua. Hiyo ya ilipo ni ya kuombea dua, sio kwamba ni ya kuita kama unavyosema ya Muhammad, ya Aliyu. La, ya Allah, ya lidua ni herufi ya dua. Kwa hivyo Allahumma, ewe Allah, inni a'udhu bika, hakika mimi inajikinga kwako wewe. Inni a'udhu bika, hakika mimi ninajikinga kwako wewe. A'udhu ay ahtami wa altaji'u, ninatafuta himaya na ninatafuta kimbilio. Inni, hakika mimi, a'udhu bika, najikinga kwako wewe, min alkhubuthi, kutokana na mashaitani wa kiume. Shekhe amesema hapo chini kuna kijinamba kidogo, alkhubuthu dhukranu shayatin, ni wale wa kiume katika mashaitani. Min alkhubuthi, kutokana na mashaitani wa kiume, walkhabaithi, na mashaitani wa kike. Shekhe ameeleza hapo chini pia, walkhabaithu inathuhum. Ukisikia khabaithu ni wale wa kike katika shayatini. Adhim. Dua hii imesuniwa kwa Muislamu kuiomba pindi anapoingia alkhala, na kama ilivyoelekezwa kwenye ahadithi nyingine, yuqaddimu rijlahu alyusra, wakati anaingia huko chooni atautanguliza mguu wake wa kushoto, kisha ataisoma dua hii, dhikri hii, Allahumma inni a'udhu bika min alkhubuthi wal khaba'ith. Tunaihifadhi hii tunaihifadhi na tutasikilizana. Pana umuhimu mkubwa wa kutekeleza dhikri hii wakati wa kuingia chooni, kwa sababu ashayatin, mashaitani, kama anavyoeleza Sheikh Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala, kwamba katika maeneo ambayo ni maskani za shaitani ni mawatinu alqadhurat wan najasat, ni yale maeneo yenye uchafu na najis. Hizo ndio maskani, ndio vijiwe vya mashaitani, kama vile chooni, mahala ambapo pana mkusanyiko wa najis, au katika majalala, sehemu za kutupia uchafu, ni sehemu ambazo pana mkusanyiko wa mashaitani. Na shaitani anafahamika aduu lilinsan, ni adui wa mwanadamu. Siku zote shaitani hutafuta fursa ya kumdhuru mwanadamu, ima akamdhuru katika dini yake, biighwaihi wa idlalihi, kwa kumpoteza huyu mwanadamu na kumshawishi katika shari. Akishakuvuta kwenye mtego ukaingia, hiyo ndio furaha yake sheitani. Na mara nyingine sheitani huwa anafanya pupa ya kudhuru wewe katika mwili wako, kuletea maradhi, huenda wazimu na mfano wa haya katika madhara. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akamzungumza sheitani akituzindua sisi, inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbah liyakunu min ashabi as-sa'ir. Inna shaitana lakum aduwwun, hakika shaitani kwenu nyinyi ni adui. Allah anasema shaitani ni adui yenu. Maneno haya yanafahamika unapoambiwa fulani ni adui, nini maana yake? Khudh hidrak, Minhu, maana yake chukua tahadhari na mtu huyo, kwa sababu ni adui aliyebainika. Adui siku zote anatafuta fursa ya kumwangamiza yule ambaye anamfanyia uadui, na usitegemee msaada kutoka kwa adui. Kama akikusaidia ni kwa maslahi ya kukudhuru baadaye, basi ndio sheitani. Sheitani ni adui yetu sisi. Inna shaitana lakum aduwwun, hakika sheitani kwenu nyinyi ni adui. Fattakhidhuhu aduwa, basi mfanyeni huyo sheitani kuwa ni adui. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir, kwa hakika si vinginevyo analishawishi kundi lake na kuliita kundi lake kwa ajili wapate kuwa ni katika watu wa motoni. Kwa hivyo maadamu sheitani ni adui yetu, tuchukue tahadhari naye. Tukafundishwa hizi adhkari, tuzilete sisi tunapoingia mahala kwenye mashaitani, ili tupate hifadhi ya Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na viumbe hawa. Na mtihani tuliopata sisi, hawa mashaitani wao wanatuona na sisi hatuwaoni, wana uwezo wa kujificha, bali yatashakkalun, bali wanabadilika maumbile yao. Anaweza akageuka akawa binadamu, akawa mjusi, akawa paka, akawa nyoka, wa hakadha, akawa panya. Sasa unaweza ukawa unawaona panya katika choo chako ukadhani ni panya, kumbe ni shayatini. Ukawaona nyoka, nyoka huyu anaishilia kwenye shimo au kwenye sinki, kumbe si nyoka, shaytani. Na haya wengi wanayaona kwa sababu wamepewa uwezo huo shayatini, na wanatuona sisi pale ambapo watu waoni, mashaitani na wasaidizi wao makuhani. Mchawi anaweza akajificha kiuchawi usimuone, akafanya madhara nyumbani kwako, akaingia akafanya madhara, akafanya uchawi mpaka akatoka. Allah anazungumza kwenye Qur'an, innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum inna ja'alna ash-shayatina awliya'a lilladhina la yu'minun, hakika huyo sheitani anakuoneni nyinyi, yeye na wafuasi wake, waganga, wachawi, makuhani, wanapoamua kuingia kazini kwenye mambo yao ya kichawi wanajificha na sisi. Innahu yarakum, huyo sheitani anakuoneni nyinyi, huwa wa qabiluhu, yeye na wasaidizi wake, min haithu la tarawnahum, kwa kiasi ambacho nyinyi hamuwaoni. Hakika sisi tumewajalia mashaitani ni marafiki wa wale ambao hawana imani, min as-sahara wal-kahana wal-munajjimin, katika wachawi na makuhani na watabiri wa nyota. Hawa ndio rafiki wa shayatini, lannahum la yu'minun. Kuna Waislamu wengi wamezembea hizi adhkari na wamefikwa na madhara. Watu wangapi wanapata madhara ya kuanguka chooni? Mtu anaingia anapigwa mweleka chini na kupoteza fahamu, wengine wanakufa. Wengi ukimbilia ameteleza na tiles peke yake, pana utelezi pale. Sawa, inawezekana ni utelezi, lakini kuna shayatini pia. Uliomba dua, watoto kuingiwa na mas wanapoingia chooni, wanawake, mtu akapiga makelele, au mwingine akwambia nimemuona mtu, au nimeona mkono kwenye shimo, au nimeona mdudu, nge au nyoka anamalizikia shimoni, au kuna mtu nikiwa chooni ananichungulia, kwa sababu huko vyooni huko ndio makazi ya shayatini, na tulipoziacha adhkari sheitani anatuchezea chezea kwelikweli. Kwa hivyo tujifunze hizi adhkari sisi wenyewe Na tuzifanyie kazi, lakini pia tuwafundishe watu wetu, wake zetu majumbani, mama zetu, dada zetu, wajukuu zetu, watoto wetu, na wazitumie hizi adhkar. Wakati mwingine unawakumbusha, unakwenda chooni usome dhikri kabla hujaingia. Umesikia mama, umesikia mtoto wangu, tanguliza mguu wa kushoto, soma dhikri. Umesikia baba, wa hakadha. Tuwasisitize kwa sababu ya nafu, manfaa yanayopatikana katika hizi dhikri. Tayib, akasema tena Sheikh sehemu ya pili, alkhuruju min alkhalai, kutoka chooni, mahala pa kukidhi haja. Alkhuruju min alkhalai, kutoka mahala pa kukidhi haja. Dua iliyotangulia ilikuwa ni dua ya kuingia chooni, pana dua ya kutoka. Angalia Uislamu. Kana an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam idha kharaja min al-gha'it qala ghufranak. Kana an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alikuwa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, idha kharaja, pindi anapotoka, min al-gha'it, kutokea mabondeni. Al-gha'it asili yake ni almunhadiru min al-ard, ni sehemu ya maporomoko mabondeni. Ilikuwa wakikidhi haja sehemu za mbali zilizoinama. Walikuwa wakiandaa watu wa zamani sehemu ya kukidhi haja katika maeneo ya mporomokoni, ndio asli al-ghaib, ay almunhadir min al-ard. Utasema tu chooni. Kana an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alikuwa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, idha kharaja min al-ghaib, pindi akitoka kutokea chooni, kutokea kwenye ukidhi haja, nafaa. Qal, anasema ghufranak, nakuomba msamaha ya Allah. Ghufranak ay atlubu maghfiratak, nauomba msamaha wako. Ghufranak, nakuomba msamaha ya Allah. Alikuwa akisema hivyo, ghufranak, nakuomba msamaha ya Allah, ay atlubu maghfiratak. Hapo chini shaka anasema ay Allahumma ighfir li, maana yake ukisema ghufranak, ya Allah nisamehe mimi, ndio maana yake. Adhim. Utashangaa umeingia chooni kukidhi haja, haja kubwa au ndogo, alafu ukitoka unaomba dua hii ghufranak. Na kama tulivyoelekezwa katika hadithi nyingine, wakati wa kutoka, mwenye kutoka chooni yuqaddimu rijlahu al-yumna, anatanguliza sasa mguu wake wa kulia wakati wa kutoka, sambamba na dua hii ghufranak. Sasa umeingia chooni ukidhi haja, umemaliza, kwani umefanya madhambi gani huko chooni mpaka hata useme ghufranak, na kuomba msamaha ya Allah? Umefanya dhambi gani? Ahlul ilmi wanasema tunaomba msamaha tunapotoka chooni liajzina an shukri hadhihi ni'ma, kwa sababu ya kushindwa kwetu sisi kuishukuru neema hii ya kutoa uchafu. Ne'matun adhima, ni neema kubwa. Sisi hatuna uwezo wa kuishukuru neema hii inavyostahiki, na ndiyo maana tukitoka chooni tunamwomba Allah msamaha, bimaana neema aliyotupa kwa haya ambayo yamefanyika huko chooni hatuna uwezo wa kumshukuru ipasavyo. Kwa hivyo tunamuomba Allah msamaha.
Bitaksirina an shukrihi subhanahu wa ta'ala ala adhimi ni'matihi, kwa kule kushindwa kwetu na kushukuru neema ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyotupa sisi. Ukitaka kujua kukidhi haja ni neema, ushindwe kukidhi haja, ukose, ikawa haja kubwa haitoki wala ndogo. Waulize wagonjwa wenye maradhi haya, mtu ambaye mkojo wake hautoki, wanavyodhikika, maumivu wanayoyapata, hawana raha. Watu ambao haja kubwa imefunga, imekataa kutoka, mtu anakaa siku 5, wiki, mwezi, hapati haja. Ni wagonjwa wamelazwa, wako hoi, hawasikii ladha ya vyakula, hawasikii ladha ya maisha, anaona dhiki. Mtu ana afadhali nife kuliko mateso haya ninayopata. Wengine wametiwa mipira, tobolewa tumbo, kinyesi kinatolewa kupitia tumbo, tiwa mipira katika sehemu zao za siri kwa ajili ya kutoa mikojo. Mikojo inatoka kwa maumivu, imechanganyika na damu, na wakati mwingine inagoma, kuna wakati inatoka, kuna wakati haitoki. Dhiki kubwa. Mimi na wewe, Allah subhanahu wa ta'ala katupa neema. Kiingia chooni wewe unamwaga bila wasiwasi. Tena wakati mwingine unapata choo cha maana, unastarehe, ni vita, ukitoka mwenye jasho la kutoka, si ndio? Kwa ile kheri, ile neema ambayo umepewa na Allah. Sasa hatuna uwezo wa kushukuru, kwa hiyo tunamwambia Allah ghufranak, kwa sababu ni neema kubwa. Haya, kisha katika mlango huu wa tahara akaleta dhikri nyingine, akasema idha faragha min alwudhui, pindi akimaliza kutawadha. Idha faragha min alwudhui, pindi akimaliza kutawadha. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ma minkum min ahadin yatawaddau fayublighu au fayusbighu alwudhu'a thumma yaqul ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu illa futihat lahu abwabu aljannati thamaniyatu yadkhulu min ayyiha sha'a. Rawahu Muslim. Na hii ni hadithi ya Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu. Waqad jaa al-hadithu an ghayrihi. Hii ni dhikri nyingine akimaliza mtu kutawadha, idha faragha min alwudu. Na alwudu hapa ni alwudu shar'i, ni ule udhu wa kisheria, sio kuna wanawa kutawadha udhu wa sala. Unapomaliza udhu huu unaleta dhikri hii, na kuna dhikri na dua kabla alwudu, kuna dhikri pia na dua kabla ya kuanza kutawadha. Huwa hadithun hasan, hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu. Na dhikri hiyo ni kusema bismillah kwa ufupi hivi, bismillah, wala haraj, na hakuna ubaya ukimalizia ukasema bismillahir rahmanir rahim. Lakini imekuja kwa wengi ani salaf wakisema bismillah kwa kuikata, na hii ni kwa kupitia hadithi ya nani? Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, fi hadithi inda al-Imam Ibn Majah. Kadhalika ameitaja hadithi hii al-Imam Abu Daud rahmatullahi ta'ala alayhima, hadithun hasan, aliposema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, la salata liman la wudhu'a lah, hana sala yule ambaye hana udhu yeye, wala wudhu'a, Liman lam yadhkur isma Allahi alayhi, na wala hana udhu, hakuna udhu liman lam yadhkur isma Allahi alayhi, kwa yule ambaye hakulitaja jina la Allah juu ya huo udhu, yani kabla wudhuihi. Kwa hivyo katika dua tukumbushane hapa, ni dua qabla alwudhu, ni dua kabla ya kutawadha. Utasemaje? Bismillah. Naam, hadha yustahab. Kisha unaanza udhu wako, utatawadha wewe mpaka ukikamilisha udhu. Kuna dua hii sasa, idha faragha, pindi akimaliza, min alwudhui, kutokana na kutawadha. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ma minkum min ahadin, hakuna miongoni mwenu yoyote. Ma minkum, hakuna miongoni mwenu, min ahadin, yeyote, yatawaddau, anatawadha, yatawaddau, anatawadha. Tumekasema fayublighu, na akaufikisha, fayublighu, na akaufikisha, au fayusbighu, au akaueneza, au fayusbighu, au akaueneza alwudhua, udhu. Fayublighu wanasema ni kutawadha kwa kutimiza vile vipimo vya viungo vya udhu. Hiyo ndio maana fayublighu albulugh fil wudhu, ni kutawadha kwa vipimo stahiki vile vya udhu. Kama ni mkono ukauosha kuanzia kwenye ncha ya kidole mpaka ukaosha fundo la mkono ukaliosha. Alisbaghu ni kupakaza kulikozidi, kama alivyokuwa akifanya Abu Huraira na baadhi ya masahaba, wakiosha mpaka al-adud, wakifikia kipanya. Isbaghu alwudu ni kuyapakaza maji maungo ya udhu kwa kuzidi, na hiyo ni inaya, hiyo ni kujali na kutilia umuhimu jambo la tahara. Kwa hivyo fayablughu, akaufikisha, au fayusbighu, au akaupakaza alwudhua, udhu, kwa maana akatawadha udhu kamili. Thumma yaqul, kisha anasema hadha almutawaddi, huyu mwenye kutawadha huyu anasema ashhadu an la ilaha illa Allah, nashuhudia kwamba hapana muabudiwa wa haki isipokuwa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nashuhudia kwamba hapana muabudiwa wa haki isipokuwa Allah. Wa anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu, na kwamba Muhammad ni mja wa Allah na mtume wake. Wa anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu, na kwamba Muhammad ni mja wa Allah na mtume wake. Mtu akileta dua hii, hadithi inataja fadla, illa, isipokuwa futihat lahu abwabu ljannati thamaniyatu, illa, isipokuwa futihat lahu, itafunguliwa kwake yeye abwabu ljannati, milango ya pepo. Illa, isipokuwa futihat lahu, itafunguliwa kwake yeye abwabu ljannati, milango ya pepo, athamaniyatu, minane. Liljannati abwab, pepo ina milango. Wa hiya thamaniyatu abwab, nayo ni milango nane kama ilivyoelezwa na Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bali katika wanawachuoni wanasema ni zaidi ya hapo, na Allah huifungua milango ya janna kwa kadri ya fadhila ya mtu, kwa kadri ya fadhila ya mtu. Illa futihat lahu, isipokuwa hufunguliwa kwake yeye abwabu ljanna, Milango ya pepo athamania, minane. Angalia fadhila ya dhikri hii. Yadkhulu min ayyiha shaa, anaingia kwa autakao katika hiyo milango. Yadkhulu min ayyiha, anaingia kwa wowote katika milango hiyo, shaa, anaoutaka. Yadkhulu, anaingia, min ayyiha, kwa wowote katika milango hiyo nane, shaa, anaoutaka. Rawahu Muslim, hadithi kaitaja alimamu Muslim rahimahullahu taala. Sasa sisi tunatawadha kila siku tunapotaka kuswali au tunapotaka kubaki na tahara, na tunaurudia udhu, nujaddidu alwudhu. Lakini wangapi katika sisi tunaikumbuka dhikri hii kwa kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu? Kwa ufupi huu, ziko adhkari zimethibiti zinazoendelea: Allahumma ja'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin. Ile ziada waj'alni min ibadika as-salihin dhaif, lakin Allahumma ja'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin, baadhi ya maulama wanafanyia tahsini hadithi hiyo, unaweza ukaongeza ziada hiyo, na ziada zingine ziko nyingi tu katika dua baada ya wudu, lakini hii ni dhikri iliyokuwa sahihi zaidi inda Imam Muslim. Alafu fupi tu, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Hadithi hii inahifadhiwa, Hadha yuhfadh, hii inahifadhiwa bwana. Haya, baada ya kumaliza hapo, wanasema as-salatu, swala. Tuchukue sehemu hapa kidogo, walau hadithi moja, kwa sababu kuna kuhifadhi. Sasa katika swala ameanza na adhana upande wa swala. Ndio maana kitabu hichi ni kitabu kizuri, kimeweka zile dhikri fupi fupi moja moja, kwa ni rahisi kudhibiti, ukaenda nazo. Katika adhana ameitaja hadithi hapo, rawahu Imam Muslim, hadithi ya kwanza, hadithi Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, idha sami'tumul muadhdhina, pindi mnapomsikia muadhini, mwenye kuadhini, kwa sababu al-adhanu ina maana ya al-i'lamu, kufahamisha lughatan, na kisheria ni al-adhanu wal-i'lamu bidukhuli waqti salah, ni kufahamisha kuingia wakati wa sala, ndio maana ya adhana. Al-i'lamu bidukhuli waqti salah ni kufahamisha kuingia wakati wa sala. Fahadha huwa al-adhanu shar'an. Ama al-iqama wal-i'lamu biqiyami salah ni kuwafahamisha watu kusimama swala. Sasa watu wanaswali, kwa hiyo adhana ni tangazo kwamba wakati wa swala fulani umeingia, kama ni dhuhur, kama ni asr, wa hakadha, kama ni maghrib, ni isha, fajr. Lakini aliqama ni kuwajulisha walio msikitini kwamba swala imesimama, na ndiyo maana al-adhan inahusu kuwatangazia wambali wasikie waje msikitini, na aliqama utaona ni mukhassas li ahli almasjid, ni kwa ajili ya watu wa msikitini, na ndio maana walikuwa wakikimu ndani katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Aliqamatu, iqama ilikuwa inafanyika ndani ya msikiti, min waraa al-imam, nyuma ya imamu. Ama adhana ilikuwa ikifanyika nje ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika sehemu ya juu. Haya, al-adhanu adhana. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, idha sami'tumul muadhdhina, pindi mnapomsikia muadhini anaadhini, Faqulu mithla ma yaqul, nasemeni kwa mfano vile ambavyo anasema. Faqulu mithla ma yaqul, nasemeni mfano wa vile ambavyo anasema, yani hadha almuadhin. Kwa hiyo tutasema kama anavyosema muadhin. Wanasema tutazungumza kama muadhin katika maneno yote, illa fil hayya alatain, Sheikh ataleta hapo, isipokuwa katika zile hayya ala mbili, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala alfalah, hayya ala alfalah. Katika maneno haya tu ndiyo tutatofautiana na muadhini. Muadhini atasema haya na sisi tutasema mengine, itakuja huko mbele. Lakini maneno yaliyobakia katika adhana tutasema kama anavyosema yeye, ila kwenye haya hizi hayya ala mbili, hayya ala ya sala na hayya ala ya alfalah, wito wa swala na wito wa kufaulu. Haya hatutosema kama anavyosema muadhin, bali muadhin atasema ya kwake na sisi tutasema ya kwetu. Na wanawachuoni wametoa sababu nzuri kabisa. Kwa nini muadhin tunafanana naye kwenye maneno mengine yote isipokuwa haya? Ashahidu, barakallahu fikum, tukimsikia muadhin Mtume anatuambia tuseme mfano wa ambavyo anasema, sawa eh? Kisha adhana ikimalizika, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Ikishamalizika adhana yote, thumma sallu alayya, kisha niswalieni mimi, ay baada faraghi almuadhini min aladhan. Swala ya Mtume inakuja wapi? Baada ya kumaliza muadhini kuadhini, na ikawa sisi tumemaliza kufuata kutamka yale maneno yake ya mwisho. Hapo sasa ndipo inapoingia swala ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Thumma sallu alayya, kisha niswalieni mimi. Fa innahu, kwani hakika mambo yalivyo, man salla alayya salatan, yule ambaye ataniswalia mimi swala moja tu, fa innahu, na hakika mambo yalivyo, man salla alayya salatan, yule ambaye ataniswalia mimi swala moja tu, kamswalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mara moja, sallallahu alayhi biha ashran, atamswalia Allah juu yake mtu huyo, biha, kwa swala hiyo moja, ashran, swala 10. Sallallahu, atamswalia Allah alayhi, juu ya mtu huyo, biha, kwa hiyo swala moja, ashran, swala 10. Wa salatu llahi ala ibadihi athanau alayhim fil malai al-a'la, na sala ya Allah kwa waja wake. Vipi Allah anawasalia waja wake? Allah kumsalia Mtume, Allah kuwasalia waja wake wema, maana yake nini? Ni kuwataja hao waja wake mbele ya viumbe bora walio kwake, wa humul malaika. Hiyo ndiyo swala ya Allah kwa waja wake, athanau alaihim inda almalai al'a, ni kuwasifia hao waja wake mbele ya viumbe bora. Sasa wewe ukimswalia Mtume mara moja tu, Allah anakusifia wewe mbele ya malaika wake watukufu mara 10. Sikwambii ukimswalia Mtume mara 2 au mara 3 mara 20 ila akhirihi. Falnukthir as-salata ala nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam fa innaha ibadatun jalila. Tukithirishe kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hii ni ibada kubwa. Tumswalie mtume alayhi salam katika maeneo yaliyohusishwa kama haya baada ya al-adhan, lakini pia kila anapotajwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam tumswalie, kwa sababu ni mtu bakhili mno yule ambaye anatajwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele yake kisha amswalii. Albakhilu man dhukirtu indahu falam yusalli alayya, bakhili hasa Sio yule asiyetoa fedha, la, ni yule ambaye nimetajwa mbele yake au mahala ambapo yupo kisha hakuniswalia mimi. Kumswalia Mtume ni ibada, bali kila anapomkumbuka Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kazi aliyoifanya katika Uislamu, na sisi tuna fadhila juu yake, tunamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo katika al-adhan, dhikri ya kwanza ambayo tunaisoma leo ni baada ya kumalizika adhana tunamswalia Mtume alayhi salam. Na swala ya Mtume ima ulete ndefu, ile salatu ibrahimia inajuzu, au ulete fupi kama Sheikh alivyoielekeza hapo, tutaikuta hapo mbele inshallah darasa zijazo. Allahumma salli wa sallim ala nabina Muhammad, natosha. Allahumma salli wa sallim ala nabina Muhammad, yani adhana ikisha nasema hivi, Allahumma salli wa sallim ala nabina Muhammad. Ni mtaadhini hapa mwisho wa adhana, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Unasemaje? Allahumma salli wa sallim ala nabina Muhammad. Insha Allah zitaendelea hizi adhkari za adhana na utaratibu wake na mpangilio wake mzuri kama ilivyokuja katika sunna. Mpaka hapa itatosha kwa leo. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi alkiram ajma'in, wa jazakumullahu khaira. Ombi langu, hizi adhkari, hizi hadithi zinahifadhiwa, hifadhi na nitasikiliza. Tafadhali. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyyina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi alkiram ajma'in. Amma ba'd. Allahumma rabbana inna nas'aluka 'ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa 'amalan mutaqabbala.